Leo nimekusudia kuzungumzia tatizo la nuksi pamoja na tiba yake. Leo katika dunia tuliyokuwa nayo, wengi ya baadhi ya ndugu zetu wanalalamika juu ya tatizo la nuksi. Unaweza ukakaa kama vile ukamkuta mtu anasema, bwana mimi ninaona nina nuksi, bwana mimi nina mtihani, nyota yangu sijui imechukuliwa, nyota yangu sijui imezikwa na matatizo, naona kila ninalolifanya haliendi. Sasa hapa kwanza tutaje sababu ya nuksi. Ijapokuwa neno nuksi hatutolitafsiri, linabaki hivyo hivyo kwa sababu ndivyo maana yake nyepesi tu ya kufahamika ni hivyo. Mtu akisema kama nina nuksi, maana yake mtu huyu ana hali ambayo kila jambo lake alitakalo haliwi, kila jambo lake anataka kulifanya haliendi. Hata kama watu watakao watapanga mpango wa biashara au mpango wa kazi, mpango wa kwenda kupewa pesa, kwenye ule msafara akijumuika na yeye akaenda pamoja na yeye, basi hiyo pesa huko haiwezi kupatikana. Nasema huyu mtu ana tatizo la nuksi. Lakini nuksi hii ni jambo ambalo linasababishwa na mambo mengi sana. Nuksi huwa inasababishwa na vitu vingi sana. Kuna nuksi ambayo inasababishwa na kulogwa. Mtu anaweza akalogwa ili asifanikiwe katika maisha yake, analogwa nuksi tu kiasi ambacho yeye hana atakalolifanya akafanikiwa, hana zuri atakalolisema watu wakamuelewa. Kwa hiyo kuna nuksi ambayo ni ya kulogwa. Sasa pale utakapojiona nuksi unayo ya kulogwa, pia vile vile kuna namna zake ya kuweza kujinasua au kujisaidia katika tatizo la namna hiyo. Ndio leo tunakusudia tupeane faida hii, kwa maana tiba ya mtu mwenye matatizo ya nuksi, au mwenyewe ukijiona tayari hapa na mtihani wa nuksi fulani, sababu nuksi zimegawanyika gawanyika kutokana na sababu zake. Kwa moja, kuna nuksi ya kulogwa, lakini pia kuna nuksi ya mizimu. Mizimu kama inavyoeleweka ni mizimu, manake ni wengi wanajua baadhi ya watu, nikisema wengi hapana, baadhi ya watu wanafahamu kwamba mizimu ni watu wa zamani waliokufa, alafu ndio wakageuka wakawa katika hali ya mizimu. Hii ni fahamu ambayo sio nzuri na wala haipo vizuri, bali mizimu ni majini. Ukisikia mizimu basi unatakiwa ufahamu kwamba ni majini kama majini wengine, isipokuwa majini hawa huenda waliishi miaka mingi, wakamjua babu yako, wakamjua babu yako, babu yake, babu yake, yani maana yake ile silsila ya ukoo wenu, historia ya mababu zenu wanaifahamu vizuri, na huenda wamewaona kwa macho. Sasa wao baadaye wanapowavamia nyie katika familia yenu, wanapoingia kwa ajili ya kuwaletea tabu, anaweza akaja akaiga sauti ya babu yako, sauti ya bibi yako, anaanza kukupa mitihani mbalimbali. Bwana, mara tunataka hivi, mara tunataka lile, mara hivi na vile. Kwa hivyo kuna namna nyingi za mizimu, lakini hii ndio tunasema mizimu ni majini, namna yoyote itakapokuwepo, lakini mizimu ni majini. Kwa kuna baadhi ya mambo mtu mwingine afanikiwi katika maisha yake kwa sababu haya majini yanaleta matatizo ambayo yenye sifa za kujiita mizimu, yanaleta matatizo, yanamsababishia mtu shida, yanamsababishia mtu mabalaa. Ndio leo mpaka muda mwingine mtu anaingia kwenye ushirikina, anaona bora aende akafanye masala ya kishirikina ili aweze kunasuka na mtihani huo. Tunasema hili ni jambo la mtihani sana. Lakini pia vile vile kuna nuksi ambazo unaweza ukazipata kwa sababu ya kuruka vitu vibaya. Nikisema kuruka vitu vibaya, maana yake unatakiwa ufahamu uchawi upo. Inawezekana kuna mtu ametegewa sehemu, uchawi ule uweze kumpata yeye huyo aliyetegewa. Wewe sasa wala haujapangwa ule uchawi ukupate wewe, na safari zako ukaenda pale ukaluka, basi ukawa ni wenye kukupata. Kwa tunasema kuna nuksi vile vile ya kuruka kitu kibaya. Kwa hiyo inakuwa ni nuksi mojawapo, mtu inampata, inamletea matatizo, anaweza akaanza kuhisi kalogwa, kumbe hakuna aliyekuloga, ni bahati mbaya tu umeluka, hali ikakupata. Kuna hali ya namna hiyo. Lakini pia vile vile muda mwingine hakuna aliyekuloga, ni mzimu tu, unaona, ni jini tu ambalo la kimzimu linakuja linaamua lile likutese, likuletee shida, matokeo yake unaishi katika maisha ya mitihani kwa namna moja ama nyingine. Lakini ukijiona katika hali hiyo, usikate tamaa.
La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ziko njia na ziko namna, unaweza wewe mwenyewe ukasoma hapo ulipo kama nitakavyokuelekeza, au njia zako nyingine unazozijua, tatizo lako likawa ni lenye kuondoka. Lakini pia vile vile unaweza muda mwingine mtu akapata nuksi kwa sababu ya jimai, ya tendo la kuingiliana, tendo la kufanya ngono. Mtu akapata nuksi kwa sababu ya kitendo cha ngono. Wewe umekuwa kiasi ambacho unafanya kitendo cha ngono, unafanya kile kitendo cha ngono. Sasa kuna mwingine mtu ana manuksi yake katika mwili. Wewe unapofanya naye kile kitendo cha ngono pap, basi tayari una ile minuksi nayo vile inakuvaa na wewe. Ile minuksi inapokuvaa na wewe, na wewe pia unajikuta mambo yako yanaanza kuharibika, mambo yako mbalimbali hayaendi, shughuli zako mbalimbali zinakuwa ni zenye kudorora. Hii tunasema vile vile ni nuksi ambayo imesababishwa na jimai na tendo la ngono. Lakini pia kuna nuksi ambayo inasababishwa na majini wa makaburini. Makaburini kule kuna majini kule, sawa sawa, eh? Majini wale wa makaburini wana matatizo makubwa sana, na wale majini wa makaburini huwa wanaleta shida sana. Mtu akimvaa wanamsababisha mtu achukiwe bila sababu. Huyu mtu aweze kukaa na mke au mume kwa amani na salama. Huyu mtu anaweza kafikia hatua hata akipata pesa hajui katumia vipi. Huyu mtu anaweza kafikia hatua watu wanamuita mchawi, alikuwa uchawi yeye hana. Mwisho anakaa anajiuliza, mimi nina tatizo gani jamani? Mikosi gani mimi nao? Mabala gani haya mimi niliyokuwa nayo? Kumbe huyu mtu amepigwa nuksi au ana nuksi ya majini wa makaburini. Lakini pia kuna nuksi ya jini mahaba. Jini mahaba ni jini ambaye anaweza wewe akamvaa mtu ili ajimilikishe awe mmewe au awe mkewe. Yule jini anapokuwa amemvaa mtu awe mkewe au mumewe, jini mahaba huwa anafanya fitina. Wakishaona huyu mtu huyu kwa sababu yuko hivi, basi anampa hali ngumu ili yule mtu asiweze kutibika, asiweze kutibiwa, sije akapata pesa akaenda kujitibia. Au muda mwingine jini mahaba huyu anamtia mtu nuksi kiasi ambacho yeye ni mtu wa kugombana tu na watu, kiasi ambacho tu yeye mtu kugombana tu na maisha yake ya ndoa hayajatulia, kiasi ambacho yeye atakifanya biashara haiendi sawa, yeye tu ile chuki zake za kijini jini za kishetani shetani anakuletea balala namna hiyo. Huyu ni jini mahaba. Lakini tunapozungumza jini mahaba huwa na falsafa kubwa na ana maana nyingi, lakini tunasema ni yule jini ambaye wa mapenzi anayemtumikia, anayeingia kwa mtu ili amfanye kuwa mkewe au kuwa mumewe. Lakini pia kuna nuksi ambayo inasababishwa na tatizo la kwako wewe mwenyewe la kutembea na janaba. Kama unapenda kutembea na janaba, unamaliza kufanya tendo la ndoa, kuoga unakuwa mvivu, kuoga unapomaliza tendo la ndoa hata kama la halali, kaoge mapema basi. Mtu anashinda kuanzia asubuhi, kamaliza tendo la ndoa, anakoga saa 10, anakoga baada ya masaa 4, anakwenda kwenye TV anatulia, anaangalia tu, hana wasiwasi. Hapana. Unapomaliza kitendo chako cha ndoa cha halali, hata kama cha halali, jitahidi pia vile vile uwahi kuoga. Kwa sababu gani? Kukaa na janaba kuna madhara. Moja katika madhara yake, yawezekana mtu mbaya mwenye nia mbaya akikupiga pale, kwa maana akikupiga uchawi, akikutupia kitu kibaya mfano wa jini, kama una hali ya mwili mchafu, unakuwa ni mwepesi zaidi kile jini kukuingia katika mwili au ule uchawi kukuingia katika mwili. Na moja katika silaha ya uchawi kuto kumuingia mtu kirahisi katika mwili ni kuwa msafi wa mwili wake. Kwa hivyo angalia, usafi una faida kubwa sana, na ndio maana naambiwa alislamu nadhifu fatanadhafu, fatanadhafu. Ni usafi. Uislamu anatakiwa uwe msafi, jisafisheni. Sasa mwingine anaweza kafikia hatua kukoga, maskini kukoga kwake yeye hakogi. Kwa nini? Sio tabia nzuri, inakuletea matatizo kwa namna moja ama nyingine, tabia hiyo ukiwa nayo ya kuto kuoga janaba. Lakini pia vile vile nuksi iko ambayo inayosababishwa na baadhi ya mazindiko. Nikitamka mazindiko ni yale ambayo watu wanachukua wanaweka kwenye majumba yao, kwenye mabiashara yao, mtu anafukia. Bwana, hili ni zindiko kubwa, kafukie mlangoni, unachukua kikiki ti, unafukia mlangoni. Zindiko hili bwana, ikomesha hili, kafukie katika nyumba, unafukia. Wewe unafukia yale mazindiko kwenye nyumba yako, Unaweza ukapata matatizo kwa sababu hujui kile unachokifukia kitakuwa na madhara gani baada ya muda fulani, na hujui kile unachokifukia ni nini pale. Wako watu wanafika mbali zaidi, vitu wanavyofukia ukiambiwa wewe mwili wako mwenyewe unatingishika, unaogopa. Hii ni hali ambayo jamani, tukie hatua sisi watu tunaofanya kazi hii ya tiba, kwanza pia vile vile tumuogopeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuna hali ya mambo mengine jamani yanakuwa ni mtihani, mambo ambayo yanatisha. Sasa hivi kuchukulia mfano mdogo hivi, kweli unamzindikia mtu nyumba yake, lakini unamchukua mnyama fulani mzima mzima, wewe unamfukia chini, unaonaje hapo? Nafsi yako kweli inakupa kabisa kwamba ule mnyama umfukie chini, nafsi inakupa tu, wala hata umuonee huruma, mzima mzima. Subhanallah. Allahumma ighfir lana dhunubana, Allahumma ighfir lana dhunubana. Mwenyezi Mungu tunamwomba atusamehe makosa yetu. Lakini kubwa naloweza kukwambia ndugu yangu, kuna nuksi inasababishwa na mazindiko. Kwa hivyo yale mazindiko ambayo yanakuwa yanapowekwa katika nyumba, muda mwingine mtu anaweka yale mazindiko, baadaye yeye anafariki, huku watoto wake wanabakia. Watoto sasa wanaanza kupata mitihani. Utakuta nyumba hiyo watoto hawaolewi, nyumba hiyo watoto wamesoma kazi hawapati, nyumba hiyo watoto hawaelewani, nyumba hiyo magomvi kila siku, nyumba hiyo haina nuru. Yaani nyumba ambayo unaweza kukuta nyumba nzima watu ni walevi, nyumba nzima mpaka mtoto wa miaka 5 6 yeye naye vile vile, nyumba nzima. Yaani kwa ujumla ni kwamba nyumba haina nuru, nyumba haina kheri, nyumba haina baraka, nyumba mabalaa yote ya mtaani yako kwenye nyumba hiyo. Subhanallah. Mwenyezi Mungu azinusuru nyumba zetu. Kwa hivyo hiyo hali ya namna hiyo twasema miongoni ni sababu ya baadhi ya mazindiko yanayowekwa katika majumba. Yale mazindiko, wako watu wamefilisika kwa sababu ya mazindiko. Wako watu leo hii wameharibikiwa, wamekuwa machizi kwa sababu ya mazindiko. Wako watu leo hii wamekuwa na matatizo makubwa kwa sababu ya mazindiko. Kwa sababu mwingine hajui nini maana ya kile anachokiweka. Kwa hiyo ndugu yangu, unapotaka kuzindika nyumba yako, kuweka kinga nyumba yako, ziko njia nyepesi. Wallahi unaweza ukazifanya na Mwenyezi Mungu akakukinga na mabalaa. Ziko njia nyepesi. Lakini leo nazungumzia nuksi. Kwa maana ya kwamba ukijiona una mtihani huo wa nuksi, usikate tamaa. Kuna njia nyingi za kufanya kuweza kuondosha nuksi uliyokuwa nayo. Kuna namna ya kufanya kwa kutumia njia ya dawa za kisuna, au na kuna namna ya kufanya kwa kutumia madua mbalimbali ya kisheria. Kwa hiyo nianze kukuelekeza namna kujiondoshea tatizo lako la nuksi kwa kutumia baadhi ya dawa. Hizi dawa ni miti pamoja na dawa fulani nitakazokutajia sasa hivi hapa, huko ulipozitumie, inshallah Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi. Moja katika dawa hiyo, tafuta dawa ambayo inaitwa msaka uchawi. Ni dawa maarufu katika nchi yetu ya Tanzania kwa lugha hiyo, msaka uchawi. Tafuta dawa hiyo. Dawa hii ni dawa ambayo ukiweka puani hapa unaweza ukapiga chafya. Sio mdaula, kuna mdaula ile nyeupe ni nyingine. Hii tunazungumzia msaka uchawi. Sasa unachukua msaka uchawi, kisha baada ya hapo chukua, kuna kitu kinaitwa alititi. Alititi au kwa lugha nyingine mvuje. Sababu baadhi ya wataalamu wanatueleza mvuje na alititi ni kitu kimoja. Ikiwa imesagwa ndio inaitwa alititi, ikiwa haijasagwa ndio inaitwa mvuje. Kwa hiyo ukinunua alititi na mvuje ujue umenunua kitu kimoja, lakini tu katika mazingira tofauti. Kwa maana ile ambayo haijasagwa, hii imesagwa. Kwa hiyo chukua alititi au chukua mvuje. Na kisha baada ya hapo changanya na hii msaka uchawi. Kisha chukua, kuna kitu kinaitwa karafuu maiti. Karafuu maiti. Chukua hii karafuu maiti, kisha vile vile changanya katika mchanganyo wa hili ambalo ile dawa yako ambayo kuna kisaka uchawi, karafuu maiti, ni msaka uchawi, alafu alititi pamoja na karafuu maiti, unaichanganya. Unachanganya vizuri mchanganyiko huu. Baada ya kuchanganya huu mchanganyo, utakachofanya wewe, dawa yako kwanza hapa inakuwa tayari ishakamilika.
Hapo imekamilika, ni tayari kwa ajili ya matumizi. Matumizi, namna ya kutumia, fanya hivi: unakoga asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kwa muda takribani wa siku 7. Matokeo ya kuona mwili wako umekwenda vizuri, kile kitendo chako cha kukoga tu dawa hii, mchanganyiko huu, unaweza kuona kama vile kuna kitu kinavuka kwenye mwili na mwili wako unauona kuwa ni mwepesi. Hiyo ni katika dalili mojawapo kama wewe nuksi zako sasa zimekuondoka na umefanikiwa kwa namna moja ama nyingine. Hata kama utaona umetumia mara ya kwanza hali imekuwa hivyo, endelea kutumia mpaka utakapokuwa umemaliza zile siku za idadi ya witri, kwa maana ya siku 7. Hiyo ni njia mojawapo. Lakini katika upande wa dua za kuweza kuondosha tatizo hilo la nuksi, ziko namna nyingi. Unaweza ukasomewa kisomo cha ruqya, sawa, lakini tu pia vile vile kuna aya zenye faida mbalimbali. Basi moja katika faida hizo, kama una tatizo hilo, basi insha Allah unaweza ukasoma la uqsimu biyaumil qiyama wala uqsimu bin nafsi lawama. Hii sura hii ina mambo mengi sana. Kwa hiyo unaweza ukasoma au ukasoma surati Kafi. Surati Kafi yote na vile vile inasaidia kuondoa tatizo la nuksi. Au pia vile vile unaweza ukasoma inna anzalnahu fi lailatul qadri. Chukua maji yasomee inna anzalnahu fi lailatul qadri kwa idadi ya mara 8 au mara 16 au mara 25. Baada ya kusomea maji yako hayo, kisha yale maji unaweza ukanywa kidogo pamoja na kuoga kwa muda wa siku za idadi ya witri. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tatizo la nuksi, mikosi mbalimbali itakuwa ni yenye kukuondoka. Ndugu yangu, leo nimeonelea tupeane faida hiyo ili kila mmoja aweze kutumia. Tunajua kuna wengine wana matatizo mengi, wana mitihani mbalimbali. Tunasaidiana hivi kupeana ujuzi kidogo kidogo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hiki kidogo tunachokifahamu, ili tuweze kupeana na kila mmoja azingatie basi akitakapotumia, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kumuondoshea mitihani na matatizo mbalimbali. Inshallah, mwisho kabisa ni mimi ndugu yako Maalim Sulaimani Ngusura, nipo katika nchi ya Tanzania, maeneo ya Tabata Kisiwani. Kwa namba za simu unaweza ukanipigia 0716 447727 au 0762 66 40 94. Kwa wale waliokuwa nchi za mbali huko kinyume na Tanzania, unaweza ukaanza na kodi namba kwa maana ya +255 716 44 77 27, kisha +255 kwa maana namba nyingine +255 762 66 494. Unanipigia wakati wowote, muda wowote. Inshallah tuko pamoja. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri duniani pamoja na akhera. Na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie kheri mashehe zetu, awajalie kheri mashehe zetu, awaondoshee kila aina ya mitihani duniani pamoja na akhera. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awakinge na kila aina ya maadui wanaowajua na wale wasiowajua. Kadhalika vile vile na sisi pia vijana wao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri na atukinge na kila aina ya mabalaa, atukinge na kila aina ya maadui tunaowajua na wale tusiowajua. Kwa haya machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.